Ama.
Na mtazamaji, tutuia radhi kidogo na kwamba tuna tatizo la kimitambo kule, lakini tutarudi baadaye ili kuzungumza na Crispin. Lakini kwa hivi sasa mtazamaji, ni kufahamishe tu kwamba katika nchi yetu ya Kenya sisi tuna bahati ya kipekee ya kwamba zaidi ya kilomita 160,000 za barabara, kuna zile zingine ambazo ni 11,000, kilomita hizo zimeweza kufanyiwa mpango na ambazo zinatusaidia mimi na wewe kutoka eneo moja kuelekea lingine kusukuma gurudumu la maisha. Lakini mwaka 2024 takriban miradi ya ujenzi wa barabara 580 ilikuwa imekwama kwa sababu ya ukosefu wa hela. Lakini tunashukuru Mungu kwamba kufikia sasa kupitia kilichofanyika chini ya bodi ile ya barabara ya kitaifa, takriban shilingi bilioni 175 ziliweza kutolewa kutoka kwa ile RMLF ili kuhakikisha kwamba ujenzi wa barabara mbalimbali zinaendelea nchini. Hivyo basi majukumu yale yapo mikononi mwa wadau watatu tu ambao ndio wale ambao wako studioni ambao wana mchango mkubwa kuhakikisha kwamba wanafanikisha haya maswala. Wa kwanza kama nilivyomtambulisha mapema, kakaangu Mhandisi Luka Kimeli ambaye ni kaimu mkurugenzi ile mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini. Karibu sana katika studio zetu.
Asante.
Ala pia vile vile Mhandisi Silas Kinoti ambaye ni mkurugenzi mkuu mamlaka ya barabara za mijini nchini. Karibu sana studioni. Ala pia vile vile Jackson Magondu ambaye ni mhandisi pia vile vile na kaimu mkurugenzi mkuu mamlaka ya barabara za vijijini nchini.
Asante Rashid.
Na karibuni sana. Tukizungumza tu kwa kifupi, labda pengine kuanza hili swala kwa ujumla, kama kaimu mkurugenzi KeNHA, tukikuuliza hali ya barabara nchini unaweza kuizungumza vipi?
Asante Rashid. I think the road sector in this country has undergone a lot of transformation. Over the last 10 years, we've seen a lot of changes in terms of upgrading of works. Barabara nyingi zimepata lami. Pia uchumi imeweza kubadilika kwa sababu ya hizo barabara. And mambo ya biashara imeweza pia kuimprove in those 10 years. Unfortunately, kumekuwa na shida kidogo kidogo, challenges za funding, lakini serikali inafanya mikakati ili kuweza kusuluhisha hizo shida. Kwa wakati huu hali si mbaya sana. Serikali imeweza kupata fedha kidogo, jinsi ulivyosema, and tumeanza kulipa wale macontractor ili waweze kurudi kazini. I think that is where we are.
Kwa hali si mbaya vipi?
Hali si mbaya sana.
Naam, kwako katika mwamvuli wako wa KURA, hali ya barabara zikoje mijini?
Asante Rashid. Na kuongezea yule mwenzangu amesema, barabara za miji sasa kwa sasa hapa Kenya naweza kusema siko, kuna zingine ziko hali nzuri na zingine ziko, kwa sababu ukiangalia kama zile barabara za miji ambazo ziko under national government ambazo ndio KURA inasimamia, utakuta nyingi zao siko hali nzuri. Lakini ukiangalia barabara za miji siko aina mbili, kuna zile county roads na kuna zile national government roads. Ukiangalia kama hapa jiji Nairobi, barabara kama Ngong Road, barabara kama Outer Ring Road, condition yao iko nzuri. Lakini ukienda hivyo connector roads sio, haziko hali nzuri. So tunashirikiana na county governments kuona kama tunaweza improve hizo condition ya hizo barabara. So ina range, kuna zingine ziko nzuri, ziko katikati na kuna zingine ziko mbaya.
Na ni swala maana umetoa mfano wa Nairobi, ni swala zuri kwa sababu pia imefika wakati mwingine mwananchi pia aweze kutofautisha barabara ambazo ziko katika chini ya serikali kuu na barabara ambazo ziko katika usimamizi wa kaunti. Na ni swala ambalo linachanganya sana panapokuwa na masuala ya mafuriko na nini, lawama linakuwa kila upande.
Kama jiji Nairobi vile tunafanyaga kazi hapa, tunashirikiana sana na county governments na tumeweka tenga hiyo kusema ati barabara ni ya county na hii ni ya national government.
Naam.
Tunafanya collective responsibility because hii ni capital city ya Kenya. Na hata serikali kuu iko na jukumu ya kuhakikisha capital city ya Kenya inahudumiwa ki miundo msingi. So sisi na governor wa Nairobi tunafanyanga kazi kama kushirikiana. So wananchi wajue barabara, hatutaki wajue hii ni ya county, hii ni ya national government, lazima ziwe nzuri zote.
Lazima tu ziwe nzuri. Naam, bila shaka. Na vijijini pia utakaweza kuuliza kimtazamo wako, maanake wewe ndio macho ndio masikio ya wananchi kule. Unaweza kuzungumziaje kuhusiana na hali na ubora wa barabara Za vijijini.
Asante sana Rashid. Ningetaka kwanza tuangazie ama tuangalie historia kidogo.
Naam.
Tangu Kenya ipate uhuru mpaka mwaka wa 2014, kwa idadi yote ya barabara za Kenya, takriban 14,000 kilometers peke yake ndio ilikuwa imepata lami
Tangia uhuru.
tangu tupate uhuru. Out of the total portfolio, approximately 140,000 kilometers, 14,000 peke yake ndio ilikuwa imepata lami. Serikali ikaingia na program ile ilikuwa inaitwa Roads 10,000. Hiyo program ilikuwa inatafuta kuwa na quantum leap ama kuongeza the rate at which roads are being upgraded, especially kwa vijijini. Ukiangalia hiyo idadi for how many 50 years, tuliweza kufanya only 14,000. So hii program sasa ikakuja ndio ikimbize kuimprove hali ya barabara nchini. So ukiangalia tangu hapo 2014 mpaka saa hii, ukiona ile figure ilikuwa kati na kati hii, barabara zime improve kidogo, lakini hatujafikisha ile kiwango inahitajika. So hata kama kuna serikali imefanya mbinu ya kuongeza coverage ya tarmac roads, hata kama bado tuko na tatizo kidogo.
Naam.
Ukiangalia kile kimefanyika tangu 2016 mpaka saa hii, utaona mabadiliko makubwa sana sana.
Naam. Mabadiliko makubwa. Naam, kuna kitu ambacho mmeweza kuzungumza nyote na labda pengine nitauliza kwa sababu ukiangalia chini ya mwamvuli wa Kena, Kura na Kera, nyote mnasema kwamba kuna juhudi mnaziona, lakini mkasema kwamba bado kuna changamoto kadhaa. Na ni vizuri kwa sababu Wakenya wajue hizi changamoto ambazo mnazungumza ni zipi, ndio kama zitafanyiwa kazi, kesho mkirudi hapa mtasema Rashid, tunaendelea vizuri, kwa sababu kuna wanakandarasi ambao wanatutizama hivi sasa na wao wanasema kwamba, ama wale ambao wanasimamia kaunti kwamba wana nia labda pengine ya kuhakikisha kwamba barabara zinazidi kuboreshwa, lakini changamoto ni kwamba wana madeni. Wale walipewa kandarasi kwa hawajalipwa, pending bills ilikuwa nyingi. Hivyo basi wananchi wanaweza kuwa wanateta kusema huyu jamaa hafanyi kazi, lakini yeye sifanyi kazi manake hajalipwa. Ili swala la marundiko ya madeni na hizi pending bills limefikia wapi na limeathiri vipi? Maana kwa wananchi tayari washaathirika, kwenu limeathirika vipi katika utekelezaji na kukamilisha hizi barabara?
Asante Rashid. But I think if you look at the last report, the pending bills peke yake ilikuwa ni 175 billion. Okay? Those are pending bills kwa kazi ambazo zimefanyika. Bado kuna ile the part ambayo ni kazi ambayo haijamalizwa. So we are talking about probably about 600 billion to complete all those works, 600, 700 billion to complete all those works. But over the years, because of the budget constraints, hatujaweza kufanya vile tulikuwa tunataka. 2016, 2017, vile tumeambiwa na Engineer Magondu, serikali ili roll out ile low volume seal program. Ikafika 2020 kukakuwa na ile mambo ya COVID. So shift ikatoka kwa barabara ikarudi kwa afya, mambo ya health, kupigana na COVID. By the time COVID inamalizika, zile madeni zilikuwa zimekuwa accumulated.
Naongezeka.
Na kwa zile kazi zilikuwa zimefanyika ilikuwa imefika kiwango cha juu sana. Ndiposa most of the contractors waka withdraw from site because they are owed money by government, lakini suppliers wao, mabank wanaofuata wanataka pesa zao, so most of them waka withdraw. So serikali imekuwa ikifikiria mbinu mpya ya kuweza kufinance hizo barabara hadi kiwango ambacho Kulikuwa na zile securitization ya fuel levy ile shilingi 7. Ndio sasa serikali ikaanza mbinu ya kuuza hiyo shilingi 7 ili uweze ku raise the 175 billion ya kulipa zile pending bills. This idea ya kuuza shilingi 7 ni kama, Rashid, vile unaweza kuwa umekuwa newly employed. Ukiwa newly employed, unapata mshahara say 50,000, but you want to build a house for yourself. So what you do is that una approach bank, unaambia unasaidia na loan niweze kujenga nyumba. Kwa hii mshahara yangu mtakata kiwango fulani mweze kurecover your loan. That is the way, the simple terms ya mambo ya securitization. Otherwise mahali tuko saizi si pabaya sana.
Kwa ni kwamba katika ile 175 ni zile kazi ambazo zilikuwa zishafanywa, zishamaliziwa, wenyewe wanadai, lakini kuna zingine ambazo zimekadiriwa kufanywa, hizo pia nazo pesa zake hazijapatikana.
Yes, zilikuwa zimemalizika. Yes. Kufanywa, yes. Bado.
Kwa hiyo bado, na umesema kwamba ukiangalia makadirio kama bilioni 600 700, tukitoa kama bilioni 175, bado tuna pesa kutosha ambayo tunahitaji kufanyika.
Hiyo ni kweli.
Na mtazamaji, takuja tulizungumze kwa kirefu zaidi swala hilo, maanake ni muhimu sana. Nasema kwamba kwa kweli changamoto iliyopo ni fedha kwa hivi sasa. Kuna nyakati ambazo swala zima la COVID liliweza kuchanganya sana, ikabidi shughuli zote zinapelekwa kule kupambana na makali yale ya COVID-19. Lakini wanasema pia vile vile kwa hivi sasa imeweza kupatikana hela ambayo italipwa waliofanya kazi, lakini ile miradi ambayo Wakenya wanasubiri ianze katika ujenzi wa barabara itabidi wasubiri kiasi, maana yake pesa pia hiyo bado haijapatikana. Itapatikana wapi? Inaathiri vipi mipango yao? Mtazamaji, au na mengine mengi ni baada ya muda usiokuwa mrefu.